Kiukweli tulipokea kwa masikitiko makubwa kifo cha ndugu yetu, na mimi pia ni miongoni mwa watu wanaofanya shughuli zao, shughuli zangu ziko Zambia pia. Kwa kifupi naomba nitoe kidogo ufafanuzi, maana kumekuwa na drama nyingi sana zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha ndugu yangu au ndugu yetu David Mwakyoma. Daudi mimi alikuwa ni jamaa yangu wa karibu, tunashirikiana naye kibiashara kwa namna moja au nyingine. Siku mimi natoka kule, nasafiri kutoka kule kuja huku, nimekuwa nimeongea naye karibia njia nzima. Tulikuwa na mipango mingi, na hata siku ya tukio asubuhi mimi nimezungumza naye kama jamaa yangu na tunashirikiana kibiashara. Nimemwaga kule kwamba mimi nasafiri naenda Dar es Salaam, akaniambia wewe tangulia, mimi nategemea mwezi ujao huenda tarehe 10 na mimi natarajia kurudi nyumbani nije nisalimie familia, kwa sababu sasa hivi nina muda kidogo sijafika huko. Asubuhi nimeongea naye na kuna program ambazo tulitakiwa tufanye mimi na yeye kwenye mida fulani fulani ya mchana. Nikamtafuta kwenye simu sikumpata, lakini nilipofika mida ya saa 7 nikapigiwa simu kutoka kwa kakaangu mmoja, akaniambia kuna taarifa gani? Nikasema sielewi. Akanipa ufafanuzi kwamba bwana, nasikia ndugu yako kuna moja mbili tatu. Kiukweli niliishiwa nguvu sana kwamba Daudi Amon Mwakyoma alikuwa ni mpambanaji, alikuwa ni mtafutaji kama alivyosema mjomba pale. Alikuwa na mwili mdogo, lakini kichwa chake kilibeba maono makubwa. Na uwekezaji aliokuwa ameuweka kule ulikuwa ni uwekezaji wa hali ya juu sana. Kwa hiyo hata hizi drama zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kama alivyosema mjomba, mtu yuko Dar es Salaam hajawahi kufika hata Zambia, hata mpakani Tunduma hajawahi kufika, lakini yeye anakuwa kama ndio mtoa taarifa namba moja, kana kwamba yeye ndiye anajua A to Z. Mimi nasema hizi taarifa zote zinazoeneza ni za uvumi na za upotoshaji kwa lengo tu la kumchafua ndugu yetu.
Vitu vinavyoongelewa kwenye vyombo vya habari, utakuta mtu anaongea yupo Dar es Salaam, lakini anaongea mambo ya Lusaka ambayo hana uhakika nayo. Balozi kwenye nyumba ya msiba amefika na mke wa marehemu alimuona balozi mpaka tunaenda hospitali mochwari, mpaka tunatoa mwili wa marehemu tulikuwa naye. Hata serikali ilitoa rambirambi ambazo zimechangia katika matumizi yote ya kusafirisha mwili wa marehemu. Kwa vitu vinavyoongelewa kwenye vyombo vya habari, hawakuwa Lusaka, sisi ndio tulikuwa Lusaka na sisi tulikuwa nje na tukio la nini la, lakini wanaongea vitu vingi kama wao ndio wanavifahamu kuliko watu waliokuwa ambayo ni makosa. Balozi anafanya kazi kuendana na taratibu anazo zinavyotakikana. Mambo anaweza kayaongea, anahamisha ni ujumbe ule ujumbe alivyoambia kule. Ndio maana kumbe vilivyoongelewa kwenye nani, alikuwa amehamisha ujumbe kuambia umma, na ndio maana anasema uchunguzi zaidi tunaendelea kufanya, na hili swala linashughulikiwa. Nafikiri vyombo vya usalama jana walikuwa na mkutano na balozi. Kwa hiyo mengine naweza tukapata nani tutapata baadaye. Vitu vingi vinaongelewaga, lakini ni kawaida kwenye masuala kama haya, lakini huyu marehemu kwa kweli ameuawa ni wivu wa maendeleo. Alikuwa na maono makubwa sana.
Huyu rafiki yangu alikuwa ni mfanyabiashara ambaye tulikuwa wote huko Lusaka, Zambia, na alikuwa ni mfanyabiashara mzuri tu. Sasa siku ya tukio, kama mlivyosikia waandishi wa habari, ni kwamba alienda kufungua maduka yake vizuri, na bahati mbaya kukatokea vurugu. Hizo vurugu zilianzia huko mtaani, basi wakaelekea polisi. Kufika kule polisi, yeye marehemu alikuwa na ndugu yake ambaye alimtoa huku Tanzania kwa ajili ya kwenda kufanya ujenzi kule Zambia. Kuna kazi alikuwa anafanya za ujenzi. Waliposikia vurugu zikiendelea, si moja mbili tatu, akaamua naye kufunga maduka na kumchukua shemeji yetu kumpeleka mahala panapotakiwa kule nyumbani. Na baada ya hapo akasikia kwamba hizo vurugu zinaelekea kule anakojenga ndugu yake, ndipo alipoondoka huko na kwamba ngoja nikamsaidie ndugu yangu huyu niliyemtoa Tanzania, maana nikimwacha huku huku mimi nitapata shutuma kubwa. Akawa ameenda kule, na baada ya kwenda ndo akakutana na grupu kubwa la watu, wakaanza kumpiga, wakaanza kumshambulia na kuanza kumpiga na kuchoma moto, na walipomaliza shughuli zao basi wakaacha mwili wa marehemu.
Kufika hadi hapa ni kwamba kwa ajili ya juhudi zenu, tuwaombe tena na tena kwamba nyie ni Watanzania, mko kule mnatafuta maisha. Tunaomba Muwe na ushirikiano kama mlivyoonyesha kwa mpendwa wetu Daud. Lakini la pili, mshikamano wenu huo, muache tofauti zenu huko, lakini inapotokea shida kama hii, muwe na mshikamano ambao mmetufikisha mahali hapa.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.